Wanasubiri nifariki ndo wanisapoti, wanajua najua alafu wanitaki. Acha ongese, si uniposti, unacheki pono, unadai bando haitoshi. Wagwan, wagwan.
One more time tu bwana Game Boy all the way kutoka A Town bana. Mambo ni aje bro?
Mambo ni mzuka kaka.
Uko njema?
Niko oji sana.
By the way, pole kwa sababu ya msiba wa NISHER. Najua wewe ni mmoja kati ya wasanii wa mwishoni kabisa kuweza kufanya naye kazi.
Yeah. Asante sana mameni, na nashukuru pia kwa lilotokea, pia tumejifunza na tumeumia na bado tunaendelea kujitafuta. Unajua kitu kama kile kikitokea, Mungu anakuambia kuwa sio yeye tu ambaye angebaki kuwa kama msaada. Inatokea tu tuna watu wengi ambao wanaweza kutusaidia kama mabraza, kama kina Nigasi, kama kina Dogo Janja na wakina Gentries. Kwa hiyo Mungu analeta watu kutokana na muda na pia anawachukua kwa muda wake. Yeah bro.
Game Boy wanene maisha poa sasa hivi nini tunamuona mbali mbaya.
Wanene. Ndio hivyo tuna hustle, ndima so ndima, ndima so hustle, lakini ndio hivyo tunapambana ili kuzipata na gurudumu liendelee kwenda, unajua. Na ukiangalia kuwa mziki ni vita vya kila mtu, mziki ni vita vya maisha yote. Kwa hiyo tukisema tubaki kwenye mziki inabidi tubaki humo humo na tuishi humo humo, kana kwamba tukisema tuondoke tunakuwa tumepoteza baadhi ya vitu, unajua. Ya, kwa hiyo kitu tunachozingatia tutaki kupoteza muda. Ni siwezi kusema niache mziki alafu nifanye kitu kingine. Napambana humo humo.
Oh yeah.
Tutalogana nao humo humo. Watatuloga humo humo, lakini huko tuchomoki.
Ushawahi kwenda kwa mganga labda kuhusiana na masuala ya muziki tu yamekaba 1 2 3?
Hapana, japokuwa kuna watu tu unajua wanambisha hizo na kuna watu shakutana nao wakanishauri mambo kama hayo, lakini mimi ni mtu ambaye nazingatia sana dini. Mimi nimetokea kwenye familia ya Kikristo, kwa hiyo na hofu ya Mungu, yani na hofu kana kwamba najua nikienda hata kwa mganga anaweza akachukua hichi kidogo Mungu alichonipa afu mwisho wa siku nichanganyikiwe. Kwa hiyo naheshimu sana, namheshimu sana Mungu.
Oh yeah.
Yeah, bro.
Kuna utofauti mkubwa sana Game Boy yule na Game Boy ambaye tunamuona ndani ya Arusha Boy.
Kuna tofauti. Unajua sasa mtu kishaingia sehemu kwa mguu mmoja lazima utakuwa unasuasua, lakini sasa ukishaingia sehemu kwa miguu miwili lazima tofauti zako ziweze kuonekana. Unajua mimi Arusha Boy nipo kwa miguu miwili, kana kwamba nimeichukua Arusha Boy na Arusha Boy imenichukua mimi. Napambana ili tuweze kufikia malengo na tuweze kufikia sehemu poa ambayo tunaweza tukasaidia hata watu wengine pia wakiwepo pia. Japokuwa tuna hustling zetu tunakutana nazo, kuna mapambano tunakutana nao, lakini tunayasolve kama familia.
Moja kati ya kitu ambacho kinaaminika ni kwamba pale ambapo msanii anaanza kuonyesha mafanikio basi kuna tunaweza kusema fan base kubwa ya wanawake kuwa changamoto kwenye kukua kwake kisanaa. Kwa Game Boy hii imekaa vipi? DM zinasomaje mzee wangu?
DM ni nyingi sana, ila sometimes pia DM ni akili pia na brand. Unajua mtu ukiona kipururu si lazima uweze kufocus tu na mtu ambaye hawezi kuzingatia brand yako. Unajua tunakutana na watu wengi sana kama sisi wasanii. Kuna watu wanatupenda kwa sababu sisi ni wasanii, kuna watu wanatupenda kwa sababu ya mionekano, lakini tukija kwenye lifestyle wanakuwa wanaleta mizinguzi, unajua. Kwa hiyo mimi mwenyewe natumia akili sana kuishi na watu kama hao, na pia huwa nachagua watu sahihi. Na sio tu kila mtu atakuwa anajibu DMs za kila mtu, kwa sababu sio kila mtu ni msanii na wala sio kila mtu ni anahusiana na mambo ya muziki. Najibu DM za watu muhimu sana na wanaohitaji misaada. Yeah.
Tayari Shoko ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatiliwa kwenye mitandao. Umekutana na comment kwamba wapi wewe unalelewa kama Game Boy, unachukulia vipi?
Yaani kulelewa kivipi yani?
Yaani kwamba labda kuna mama nyuma pazia na support miharakati hapa na pale.
Baba mimi napiga ndima, napiga hustling zangu, hamna mama wala hamna baba. Yaani ukiniona mimi nimesimama hivi au ukiona napambana, najua ni juhudi zangu. Mimi sio mtu wa kukaa na kusubiria kuletewa. Mimi nainuka, naenda sehemu, natafuta location, naingia studio na rekodi, umeona. Mimi na management yangu ndo tunasaidiana. Sasa kama kuna mama yuko nyuma yangu, nisingekuwa na management, ningekuwa tunamtegemea yeye mama, unajua.
Ile kuna zile kwenye mahusiano kuna watu fulani hivi mabig mama anakuja kwa sababu si unajua kijana huyo hapo moto mjini game linachanganyia nini.
Ma big mama yule labda ni skendo man, lakini mimi sina big mama yoyote. Mimi na manzi, sema yuko Bongo, yupo India huko.
Sasa tuna date na mzungu.
Ni manzi tu wa kawaida, lakini ni yupo India, sio mzungu. Ni mbongo anasoma India. Kwa hiyo huyo ndo at least tunaweza tukasapotiana naye kwa moja mbili, kwa hizi na hizo, tunajua. Ya, lakini sasa kusema tutegemee maji mama, kutegemea wanawake, hiyo inakuwa ni uongo. Ni udhalilishaji pia, ni aibu.
Uliongea kauli moja kwamba ukicheza vibaya wasanii watakutuma dukani.
Hiyo ipo sawa hiyo, unajua kama ushawahi kutembea kwenye mastudio, ushawahi kutembea kwa nyumba za wasanii, unakuta kuna wasanii wa underground wako, au ndo manyuksia ni au ndo manyokaa.
Umeona, msanii unakuta anajibrand kakaa kwenye kiti, lakini anamtuma, oh, enda dukani kachukue kitu fulani kwa sababu yeye hawezi kwenda, unajua. Na yeye msanii inabidi aende kwa sababu anajua mimi nikienda kuna kitu nitapata.
Iko Game Boy ishatokea sana.
Mimi nikauzu kwa Arusha, mdudu aliwi bro, nafikiri mdudu aliwi. Kwa hiyo yani mimi ni mtu mmoja kauzu sana yani. Hata hao mabraza kina nani au mimi ni mtu ambaye sina shobo, unajua. Wewe unaweza kufanya collab na mtu afu collab isikufikishe popote. Na naweza nikafanya collab mimi na mtu mwingine na hiyo collab na mimi na mtu mwingine isifikishe kokote, kwa sababu mimi mwenyewe ndo na uwezo wa kusema hii collab ifike au isifike. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo nimekutana navyo, tunapewa connection na watu ambao hatukubali, unaona? Kwa hiyo tukipewa connection na watu ambao hatukubali, kuna vitu wanakuwa wanatuwekea vipingamizi, unajua mtu anakuwa huyu mniga huyu nikimsupport hivi anaweza kaenda, afu mwisho wa siku kwangu itazingua. Kwa hiyo yani mimi sijali wala siogopi msanii mkubwa, si uwe vipi, mimi napiga harakati zangu, napambana kwa sababu hakuna anayenisaidia zaidi ya mimi na management yangu na wadau wangu wengine wa siku zingine.
Album tumeona mwaka jana umeweza kuitoa ngoma nyingi kibao na video tunaanza kuziona by the way. Matokeo yako vipi ambayo tunatizama sasa hivi?
Matukio ni makubwa, matukio ni makubwa. Unajua hatutegemei hela za show, lakini tunategemea hela pia za wale watu ambao wanatukubali. Umeona? Mtu akiona unafanya kitu kizuri, huyo mtu ukimshirikisha kwenye kitu chako ni rahisi kukusaidia. Anakuambia mwanangu, unajua muziki ni kama identity, eh? Sasa kuna stage inafika unahitaji kufanya kitu, lakini hicho kitu hautaweza kufanikiwa kwa sababu hakuna mtu anayekujua. Lakini ukimfuata mtu kwamba bwana mimi ni msanii 1 2 3, ukimwonyesha profile yako, identity zako, video zako, lazima kusupport. Umeona? Kwa hiyo yani muziki mimi nauchukulia kama identity, na nimetoa pia album hiyo imefanya vizuri sana kuliko album ya, yani tuseme album yote ile ya hip hop ambayo ilitokea mwaka jana.
Mood in what?
Vibe in Sadness.
Vibe in sadness. Kwa nini kwanza tuanzie hapo kwenye vibe in sadness? Yaani una vibe alafu upo kwenye mapito fulani.
Yani ku vibe in sadness ni sawa sana unapiga vibe alafu bado una stress zako za makodi za manini, unajua zile, au mwanako anakutoa na kupeleka klabu, unaona anatoa mashavu nyingi, alafu wewe mzee unakuta unadaiwa mavitu fulani, makodi, maada. Unashinda kumwambia bana mwanangu si bana, hiyo hela usitoe yote hiyo bana, nipunguzie na mimi kidogo tusilewe. Lakini sasa ushindwi, I mean hauwezi kwa sababu hela tayari mwomba ukaamua kuichop. Kwa hiyo hiyo vibe ni sadness, yani tuchukulie ni ile hali ambayo uko kwenye raha lakini bado una mauchungu yako, umeona, una matatizo yako nyuma. Na sio kila watu tunaokutana nao club ni watu ambao wana enjoy. Yani wengi wale pale wako kwenye vibe in sadness zone, yani mtu anakunywa unamwona ana enjoy maenesi, anakuwa kichaa, unafikiria kuwa huyu mjuba anakula vibe, kumbe ana matatizo yake. Akisharudi nyumbani kulala ndo anaanza kuyafikiria sasa hayo matatizo, namna ya kuyasolve, lakini matatizo bado yako pale pale.
Nimeona ngoma kibao sana pale, lakini video ndo vile ambavyo tunaendelea kuziona. Exit sasa hivi ndo video ambayo ina trend vizuri sasa hivi.
Yeah bro.
Ugumu gani ambao umepitia katika uandaji mzima wa albamu yako? Nimeona imehusika na producers wengi pia.
Ugumu ni mwingi. Alafu album yangu nimeendelea nikiwa Dar es Salaam. Unajua da sio kila producer anaweza kukukubali. Unajua na studio za kule da wasanii ni wengi, kwa hiyo kama sema na wasanii wengi au wasanii wanakuwa wanatafuta penyo, unajua mpaka mtu akufanyie urekodi, ufanywe mixing na mastering na producer mmoja, producer mmoja unakuta na wasanii zaidi ya 20 na ana kazi zake anazozifanya. Umeona? Sasa unakuta kama sisi wengine tunasapotiwa ndio, lakini pana ugumu kufuatilia ngoma, kupewa ngoma mixing, anakwambia nimepoteza kwa sababu ile albamu yangu nishapotezaga EP. Nilikuwa na mpango wa kutoa EP, ile EP ile ikapoteaga kwenye studio moja hivi. Sasa nikaja nikatoa album nikaja nikaitoa kwa kasi kwa sababu nishakuwa na experience ya kutengeneza EP, kwa hiyo nikaitoa kwa kasi. Yani kwenye ndani kama miezi mitatu hivi, sikufichi, nitengeneza album, ngoma zote za kwenye album nilizirekodi ndani ya miezi mitatu. Na maana ni kwenye ngoma kama 2 3 hivi nilikuwa ninazo nikaziongezea pale, lakini ndani ya miezi mitatu nilifanikisha kutengeneza album, nikajiandaa mipango yangu kwa nifanye hivi hivi tarehe fulani nitoe. Kwa hiyo nikafanikisha, na bado moto nao, yani mwaka huu natoa album tena. Kwa hiyo moto unaliwa bado.
Mtaa kulikuwa na comment kibao kwamba bana mabrother wa support game, lakini leo hii tunamuona Game Boy yupo karibu na watu kutoka A-Town, tunamaanisha wasanii kutoka kundi la Weusi, upo na Nikki wa Pili, lakini pia upo na Joh Makini, kina G Nako. Ni kitu gani ambacho watu kijui watu wa A-Town, wasanii wa A-Town kuhusiana na wale miamba na support yao kwenye game letu?
Unajua wale ni mabraza kama wewe, unaweza ukaenda ukakaa nao ukapiga nao story.
Ila sasa inategemea na wewe umejiposition vipi kwenye usmart wako au kwenye akili yako au kwenye kazi zako unavyozifanya. Ndio ile tulikuwa tunaongea sasa ile kusema mambo ya kutumana tumana ile. Kwa hiyo ujinga wako ndio utakufanya watu wakuchukulie kwa wewe mjinga, unajua? Au mapungufu yako ndio utafanya watu wakuchukulie kwa wewe uko vipi. Lakini wale tukikutana nao tukikaa, wananipa heshima kwa sababu wanajua kitu ninachokifanya, unajua? Wananiona kwa sababu yani sio watu ambao nakaa nao sana, lakini kwenye kazi wanaziona, wanajua kwa msela yupo serious na kazi. Kwa hiyo kama hata tukikutana wanakuwa wananipa heshima, wanani respect. Na ni kitu ambacho mimi nashukuru. Ya, na nashukuru pia kwa Arusha, kwanza nimekuja Arusha nimeona naheshimika hivyo, naheshimiwa, mwenyewe nafurahi. Yeah.
Ile video ama ile project yako pamoja na Mheshimiwa Nikki wa Pili, changamoto gani ambayo hasa ulikutana nayo na vipi mpango kazi wa ile kazi mpaka tumeipokea?
Ile ilikuwa ina changamoto tu kwenye video. Unajua mheshimiwa yeye alikuja studio akafanya for love tu, alinikuta na rekodi, nimeshaingiza pesa zangu mbili. Ilikuwa tu ni Belle 9 aje aingize chorus. Yeye akaniambia mimi nataka nije niingize verse hapo. Akachukua kalamu na karatasi, kabidi sasa mimi nifute verse yangu ya mwisho afu na yeye aingize verse yake. Kalamu na karatasi, yuko na waheshimiwa wenzake. Yaani ile ngoma nilirekodi kitajiri, yani kana kwamba nilikuwa niko na watu wakubwa mwenyewe, nikasema kweli ni respect na ni ngoma yake ya mwisho kufanya na msanii. Umeona? Akaniheshimisha kwa style hiyo pia. Na ni msanii ambaye kwanza nikukutana naye, kuongea naye, kuzungumza naye mambo ya muziki ni yeye, na kunishauri mambo ya muziki, mambo ya Dar es Salaam, mambo ya nini. Ni yeye. Kwa hiyo ugumu ulikuja tu pale kwenye video. Video namwambia bro, video tunashoot lini? Sasa yule ni mheshimiwa, unajua. Kwa hiyo mambo ya kumuitaita kwenye video, kumvalisha valisha sijui nini nini inamshusha. Kwa hiyo ikabidi kwenye video tumweke Frida Amani pale. Lakini haikuwa kitu kibaya na wala haikuwa kazi rahisi, na wala sio kazi rahisi kwa mtu yeyote ile kumpata mheshimiwa msanii kama Nikki wa Pili atishe kwenye ngoma yako, sio kitu kirahisi.
Kuna wasanii wanaweza kusema kwamba unajua bana, wasanii wakishatoka Chuga wakifika Bongo pale wakaanza kupata maokoto wanatusahau sisi, tukifika pale tunapotezeana. Kwa Game Boy ilikuwa vipi kule? Support ya mabrother kutoka A Town kuona kule kama wanakushika mkono ama ndio vile tena ambao tunaamini?
Unajua, sijui niongeleje. Unajua kikawaida ni iko vipi? Muziki ni kama biashara, si ndio? Msanii mpaka kushike mkono kuna namna tu na kushika mkono. Ila sasa mimi nipo kwenye lebo ya ABM na watu wengi wanashindwa kuelewa kuwa lebo nyingi zinahusika na kusapoti wasanii na kusaidia wasanii. Umeona? Mimi nashukuru sana lebo yangu imenikutanisha sana na watu wengi, wasanii wengi, umeona? Lakini kwenye hao wasanii hao sio wote watakukubali. Umeona? Unaweza ukaambiwa nenda kwa mtu fulani kafanya ngoma na mtu fulani au kukutana na mtu fulani, huyo mtu fulani mwenyewe anakukataa wewe. Sasa yule alokuconnect anakuambia mbona unazingua sasa, kumbe yule akukubali. Kwa hiyo sio wote, na inategemea pia na mudi, unajua. Afu sasa pia kule ni kama tu Arusha, wale pia ni watu wazima wana majukumu ya kifamilia, sio kila mara wanakuwa wanahusikana mambo ya muziki. Umeona? Kwa hiyo kuhusu support, support ni roho tu, nafikiri support ni roho. Kuna ndugu yangu mmoja nilimtumia, bana bro, nisaidie kupost hiyo kwenye hata Instagram yako, unasubiri nifariki ni kaambia nitaposti. Sasa nitegemea labda naweza nikamsumbua, nikamforce bana sio hivi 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 na hivi, lakini hamna. Mimi nimekuja kugundua kuwa hata sisi bila wao pia tunaonekana, unajua. Yaani si lazima kumshika mtu yani ile kumuomba kunini. Mtu akikukataa haina haja ya kumbembeleza kwa sababu anaweza kukubali afu mwisho wa siku akaja akazingua akakupotezea muda. Ushakutana na watu wengi wanatupotezea sana muda huko Dar es Salaam. Kwa unakuta mtu anakusaidia kufanya naye collab, mwisho wa siku kwenye video, vipi wewe? Njoo bana kwenye video, mbona nguo sina nini? Anaanza kukutukana ili anakuvuruga kisaikolojia. Video ni yako, ni msanii mkubwa. Mimi kuna msanii nilikuwa nishoot naye video, lakini kabidi video iishie katikati sababu aliingiza dharau na brand, kisa kuna vitu vichache tu, kuna service chache kuzipata. Na ndio maana mimi kwenye ngoma zangu nyingi sasa hivi nimesema collab inategemea collab unafanya collab na msanii gani ambaye huyo msanii hatonipa usumbufu kwenye video. Umeona? Mimi kitu ambacho nakwepa ni usumbufu. Ile mambo sijui nimefanya collab na wewe, nikufuate, nikuombe, yani nije mpaka kwako asubuhi, nikugongee mlango, nikute, nikuamshe, nikusubirie uingie upige mswaki, uoge, ujivute, upasi nguo, umeona? Ufanye kitu hiki, ufanye kitu hiki. Hayo ni mambo ya usumbufu. Kwa hiyo mimi naona sasa hivi ngoma zangu nazichapa mwenyewe tu mwenyewe, nazikumuta mwenyewe kwa sababu uwezo pia ninao. Naweza nikapiga chorus kwenye ngoma, naweza nikapiga verse kwenye ngoma, naweza nikaimba, umeona? Kwa hiyo moto bado unalia bro. Hamna kuhofia mtu.
By the way, swala la kichokozi tunafahamu kabla ya kuwa chini ya African Boy bana kulikuwa na Black and White. Kabla ya kuwa Arusha Boy kulikuwa na Black and White. Vipi hapo kidogo?
Black and White ile ni ukoo, unajua? Black and White sio kundi, yani huo ni ukoo.
Yaani sisi tumejitengenezea ukoo wetu yani, na mwanangu Equalizer. Kwa hiyo Arusha Boy ni kampuni, ni brandi, umeona. Lakini mimi nakutana na matatizo yangu mengi, nafikisha kwa Black and White, umeona, mwanangu Equalizer. Lazima nimpigie simu mwanangu, nimepata tatizo mwanangu hivi na hivi. Arusha vipi? Yani ni mtu ambaye anampigia simu kila mara, nilikuwa nampigia simu yani. Umeona, namtafuta mara nyingi sana, naambiwa vipi, pamekaaje huko? Anambia ibuka, anambia nitaibuka, naibuka kesho kutwa. Yani ni mtu ambaye anambia naibuka kesho kutwa mpaka miaka inaenda, lakini nimekuja bado nimemkuta mwanangu yuko hai, anapambana, katoa dude lake amkaupike, umeona, afu kabadilika kwenye muziki, kitu ambacho nimefurahi pia. Kwa hiyo ni blessing, ni blessing, afu tunataka tujifunze kudharau watu yani. Unajua mtu usimchukulie tu mtu hizi tu, kwa sababu tukiongelea msanii kama JAIVAH vile alikuwa na muziki yake ya zamani ilikuwa hata sio kivile, lakini sasa hivi na umri wake umeenda, utu uzima ule, miaka sijui ngapi ile, ana katoa ngoma ndo kaondoka. Kwa hiyo watu wanataka burudani, watu wanataka kuangalia umri, wanataka kuangalia uko na nani au unafanya nini.
Watu wanataka burudani.
Yaani ukishajenga kwenye muziki, fanya muziki, ishi na muziki, pambana na muziki, fikiria muziki, umeona. Ndio maana sisi ndo tunaishi huko. Na sio kwa basi tunaishi huko tuna maisha bora, hapana, bado tujapata hata maisha bora yale ya kusema haya maisha tuliopata tunaweza tukala na wazazi, umeona. Yaani maisha tunayopata tunaweza tukashare tu sisi wenyewe na wanetu wa karibu, lakini haiwezi kufika kwa wazazi.
By the way, mipango mwisho tutegemee nini kwa mwaka 2024?
Kwa mwaka huu hapa nataka nitoe dude moja hilo. Alhamdulillah, nahisi siku sio nyingi hilo dude nitalitoa. Kama nilivyoongea, nahisi umelielewa hapo, sitaki kulitaja jina ila jina lake nimelitaja katikati ya maongezi. Kwa hiyo ni bonge moja ya ngoma ambayo nimerekodi juzi kati hapo kwa kasi, na hiyo ngoma ndo ngoma yangu ambayo itakayoshtua sana, na plani za kuifanyia video yake nitaifanya. Yaani sitaangalia kuwa nimefanya video na muogopa nani. Mimi siogopi mtu kwenye muziki. Na shoot video simuwazi mtu, sijui content, sijui nini, sijui nini nini, kwa sababu hao wote tunawaogopa, hawatusaidii sisi. Umeona? Unaweza kumuogopa mtu ambaye anabania muziki wako, ukimfuata umuombe hata shilingi 100 akupi, au umuombe hata msaada akupi, lakini bado yeye anazuia kazi zako za muziki zisiende kisa hazina maadili au content. Mtaani kuna watu wamemisi kusikiliza baadhi ya miziki ambayo watu hawaimbi, umeona? Sasa hiyo miziki ambayo watu hawaimbi ndio miziki ambayo nitakuwa waipate kwangu. Yaani mimi sio mchuga ile, yani mimi ni yule mchuga real yani. Siogopi sijui mic, siogopi sijui video, yani ningeamua, umeona kama chupa la Equalizer lile. Sasa vitu kama vile ndio vinaenda. Umeona? Tukisema sasa sijui tuogope watu, vitu haviendi, vitu vinakuwa vinaishia nusu, safari yako unakufa moyo. Nilitoa ngoma yangu mmoja ile Mwalimu Mkuu. Hiyo ngoma nililetewa sana noma, umeona? Nikaitwa sijui njoo sijui sehemu fulani bana, hii ngoma umeitoa hivi haina maadili sijui nini, lakini nikipita sehemu watu wana vibe nayo, watu wana enjoy, watu wananipa heshima. Lakini ningesema niifungie au nisitoe, wale wasingeniheshimu au wasingenisaidia, kwa sababu kuna watu wananisaidia kupitia ngoma ile, na kuna watu wanasema mwanangu, ngoma zako tukizisikiliza unatu inspire. Kwa hiyo afu sasa kitu kingine pia mimi pia ninawa inspire mabraza wakubwa ambao tunawaona huko wana nini, mimi mwenyewe nawa inspire sana. Mimi kabla sijatoa ngoma na meneja wangu lazima nimtumie ngoma yangu, meneja wangu lazima asikilizishe watu wakubwa ngoma zangu waniaminie. Kwenye wana ambao wanawasikilizisha, unakaa unakuja kukutana na EP, mtu kaeka verse zako, kaeka flow zako, kaeka mpaka chorus ya idea, umeone. Lakini yote yao kwa sababu tuna kwa hiyo mimi mwenyewe ninawa inspire mpaka mabraza, ninawa inspire watu wengi sana kwenye muziki. Umeona?
Unaposema hivyo ni kwamba kuna ngoma ambayo tayari imetoka, tunasikia mashairi lakini ni ya Game Boy, ama unamaanisha nini?
Kuna ngoma ambayo mtu alishatoaga EP, sijui ni album, sijui ni EP ile. Kachukua kama ngoma mbili tatu, idea za ngoma zangu zingine, kaongeza na sijui naamini, sijui nini, kaeka huko, na ngoma yangu inaitwa Kujua Kalale, flow kaeka huko, umeona? Kwa hiyo ni watu ambao ni mabraza wakubwa, lakini sisi pia tunawa inspire, wanakuwa wanatukopi. Akili zimechoka bro, akili zimechoka, umeona? Mpaka ukutane na mjuba anarani ama piano, sio kitu kidogo hicho. Kwa hiyo lazima atafutie msanii wa chini wa kuweza kumkandamiza. Wasanii wengi sana wanakandamizwa kwa sababu hawana kitu. Umeona, msanii unakutana na kipaji kikubwa, anaandika mavesi sana, lakini akiwa na msanii mkubwa, msanii mkubwa anamtumia, oya, twende studio, anapewa tu pombe nini, twende studio, fanya hivi. Akili yake anakuwa tuandike vipi hapa? Sasa mimi mambo hayo mimi sina, umeona? Mimi mambo hayo sina ya kumsaidia msanii mkubwa, na wakati mwenyewe unakutana na msaada na wewe. Kwa hiyo acha tu tuendelee kuwa inspire, alafu tuangalie baadaye wanakuja kufanya nini na wao. Yeah bro.
Bana ishinayo hiyo, mimi naitwa Enki Murano, nyuma ya kamera ni Mudson Mwafrika, exclusive interview na Game to the Boy kutokea A Town Boy, Arusha Boy baby. Imekaa hivyo. Tufuatilie kupitia Instagram, YouTube, lakini pia Mnazi TV pale TikTok inakaa vizuri. Tukutane next time, inakaa vizuri sana, si ndio?